Asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya jioni nyingine tena. Mungu ametupa neema na baraka za kuweza kukutana tena. Bwana asifiwe. Wangapi walikuwepo asubuhi? Oh, kumbe wote. Bwana awabariki sana. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya yale ambayo tumekuwa nayo asubuhi tukijifunza, na jioni hii tunaendelea kama vile tulivyoruhusiwa na Roho Mtakatifu. Nataka tu nikusihi kitu kimoja. Ninakuruhusu kama huwezi kuyaandika haya, ya rekodi, yatakusaidia. Na kama hauwezi kurekodi, andika. Ukiyafuatilia, sio kwamba tunaishia hapa. Yesu atabaki kukukumbusha katika haya, na ni ukweli utafanikiwa katika jina la Yesu. Sikufundishi wala sikuelezi kitu ambacho Bwana hajakifanya kwangu, maana nikikueleza habari hizo nitakuwa muongo, na nikiwa muongo nitaharibu nafasi yangu mbinguni. Mungu alianza kutengeneza na mimi, alianza kuniponya mimi. Bwana asifiwe sana. Nakwambia na ushahidi. Mwaka 2017 nilifanikiwa kujiunga na chuo cha Biblia cha masomo ya Bible. Wakati sijaanza chuo, nikaombea mama mmoja pale Kigoma mjini. Yule mama alikuwa mgonjwa wa kisukari, presha na figo zote zimefeli. Amepewa transfer aende India. Na kweli alikuwa na hela, maana mume wake ni kapteni wa jeshi la wananchi pale Kigoma, na yeye ni mama ana biashara zake. Kwa hiyo akaja kanisani kwetu, kwa kuwa alisikia tupo waombaji, akaniambia neno moja kwamba Katekela, nataka uniombee tu ili niende salama India, na akipenda Mungu nipone nirudi salama. Lakini akawa ananiambia anatafuta mtu mmoja wa kuchukua milioni 300 amuuzie figo moja. Kwa akawa anafikiria ikiwezekana mimi niwe mtu huyo, wachukue figo langu wamuwekee yeye, nipewe milioni 300. Mimi nikakumbuka yule Petro na Yohana walipofika kwenye mlango mzuri, walimwambia yule kilema aje, sina hela ila nina Yesu, nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu simama uende. Yule mama nikamwambia, nina safari ndefu, halafu umri wangu na wa kwako, wewe umeshaanza kuzeeka, bado miaka kadhaa uende mbinguni, ila mimi ndo kwanza na uchungulia ujana, kumekucha. Sasa haka niliko baki nako nikupe wewe, unataka tufe pamoja? Nikamwambia ila kuna jambo moja. Yesu alimwambia Martha mbele ya kaburi ya Lazaro kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Nikamwambia ukiamini Mimi namuomba Yesu, nami nikimuomba Yesu, huyu Yesu Kristo atakuponya. Nilipoyasema maneno hayo kwamba ukiamini huyo Yesu atakuponya, kitu kilichotokea, ninamshukuru Mungu sana na ninamshangaa Mungu sana. Kitu kilichotokea pale, tukaanza maombi na yule mama. Tumeomba kwa siku 7. Baada ya zile siku 7, matokeo ya yale maombi, yule mama akapima sukari, ilikuwa inasoma 30.2, wakati kawaida ya sukari kwa mtu ni 4.5 mpaka 5.6. Iliposoma anaenda kupima akakuta iko 5.2. Akasema dalili ninavyojisikia, miguu imepoa, tumbo limepoa, haja ndogo anapata vizuri, sio ya damu, sio ya vikwazo. Akasema wacha nikahakiki. Kwenda kucheki na figo nazo zimepona. Safari ya kwenda India ikafa. Sasa akafanya sherehe ya kumshukuru Mungu kwa kupona figo. Siku anamshukuru Mungu, mgeni rasmi nikawa Katekela. Nikaenda pale. Tunafika pale, ile tunaanza nakuta meza imechafuka, chakula cha kila aina. Na mimi nikasema, Mungu nisaidie nisifunge ili nile kabisa kabisa. Bwana we, tukala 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 tukala, tukatoka pale tuko safi, tumemwombea baraka, tukamshukuru Mungu sana, tukarudi nyumbani. Tulipofika nyumbani usiku huo huo, zile zile dalili za kisukari nikaanza kuzisikia mimi, mara miguu kuuma, ukakasi kwenye mdomo, kiu ya maji isiyoisha. Nikienda kujisaidia haja ndogo, naona wadudu wanakuja kukimbilia ule mkojo. Nikawa najiuliza, mwili unaishi kuchoka, homa nzito. Nikampigia daktari rafiki yangu mmoja wa hospitali ya pale Kigoma, wanaita Baptisti. Yule dokta akasema njoo hospitali. Nikaenda. Yaani bila maelezo mengi, nilishamueleza ninavyojisikia. Akasema naomba nikupime sukari. Ananipima hivi, sukari iko 17.2. Akasema we baba, wewe unaumwa sukari. Nikaanza kupewa na sheria mtoto wa mchungaji, marufuku kula kunywa chai yenye sukari, marufuku kula nyama ya kuku. Nikasema yeah, mboga ya serikali, marufuku kula miwa wala ndizi mbivu, hata wali unaoula jitahidi sana usio uliorostiwa, pilau marufuku. Nikawekewa sheria, sheria, sheria. Chakula cha kila siku ni ugali wa muhogo udaka kama michicha michicha. Nikasema sasa nimekwisha umri huu. Nimejitahidi kufuata masharti, badala nipone ndo hali inazidi kuwa mbaya.
Ikafika hatua nikakonda, nikawa hoi. Ile nguvu ya kuhubiri kuisha. Wale wale niliowaombea wakaanza kunidhihaki, anajifanya anajua kuombea wengine, apone sasa. Yule yule mama aliyepona akaniita, nikaenda, akaniambia, baba pole, una moyo wa imani, ngoja nikupe zawadi. Zawadi yenyewe ni gani? Akachukua kile kipimo cha kwake cha sukari, akaniambia nakuzawadia. Nikawa mimi tena ndio napima, napewa tule tusindano najichoma twa kwake. Yale makarafuu ya kuchua kwenye maumivu, nikawa mimi ndo nachua. Yaani niliyemuombea yeye mzima. Bwana atusaidie. Sikwambii utani, ndio maana nataja na mazingira ya nyumbani. Nimeteseka. Siku moja nikaanza kuwa naona dalili, nikikalia viti vya hivi sofa naziogopa, maana nikiegemea hivi nasikia nyuma yangu kama kuna mungurumo unaosaga. Hapa pana unguruma na kupita titi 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 titi. Nikaambiwa uko hatarini kupatwa na presha, punguza kula vyakula vyenye chumvi. Wale tulioomba nao kuombea wengine wakaniweka na mimi kwenye listi ya wagonjwa, na mimi nianze kuombewa. Sasa siku moja nikawa nimechoka, maana hata kuhubiri sasa injili nimeshashindwa, nimebaki ni nyumbani. Yaani kutembea naenda nikikanyaga hivi kama vile niko kwenye michanga mingi, nikijaribu kukimbia siwezi kutoka hapa hadi pale mlangoni, na jasho likitoka lazima nilazwe. Hali ikawa ngumu. Siku moja nikafikiria, nikasema, Mungu ukumbuke basi nilikotoka. Wewe si ndio umeniokoa na ukaniambia sifi, ila nitakutumikia. Sasa nakutumikiaje nikiwa hivi? Ule mfano wako umepigwa huko, unaibiwa na wachawi. Nilianza kupata maarifa taratibu, nikaanza kujiambia huu mwili sio wa kwangu, ninautaka mwili wangu ule wa injili ule. Nilipoanza kuukataa ule mwili, siku ya nne nakataa, nikasikia kama sauti inaninong'oneza hivi, funga na kuomba siku tatu, nitakuponya kisukari. Sasa mgonjwa wa sukari hawezi kufunga siku tatu, anadedi. Kwanza saa 24 tu hawezi kumaliza, huwezi. Ukijitahidi ukaweza, unalazwa wiki nzima uko kwenye drip. Sasa sauti imeniambia funga, nikasema siwezi mimi kufunga, lakini sauti ile iliyoniambia iliniambia mara hii mara moja, funga na kuomba nitakuponya kisukari. Ikanyamaza. Nilichokifanya, ikabidi niwatafute vijana wenzangu waliookoka, nikawaambia mimi nasikia moyoni sauti inaniamuru nifunge na kuomba, itaniponya kisukari. Sasa siwezi mimi kufunga, nikifunga nitakufa. Mnanisaidiaje? Wale wenzangu wakasema, usijali Katekela, tutafunga na wewe. Wale wakajitoa vijana hawa wawili. Nikawaambia tu ukweli kwamba ndugu zangu, Nashukuru kwa kujitoa, ila mimi nyinyi mtafunga kavu, ila mimi mtakula, ila kuomba tutaomba wote. Wakasema sawa, Biblia imesema imetupasa sisi tulio na nguvu tuuchukue udhaifu wa wasio na nguvu. Tutaomba na wewe usijali. Nikapata amani. Tukaingia kwenye hayo maombi. Siku ya kwanza, saa 2 tu nimekula. Saa 7 nimekula tena. Saa 11 nimekula. Saa 2 nimekula. Nisipokula nahisi nakufa. Siku ya pili nilikula saa 7. Sikula tena mpaka usiku saa 4. Siku ya tatu nikafunga masaa 12. Moyo wangu ukanipa imani, uponyaji umeingia. Sasa pale nashangilia nimepona, napima hivi sukari nikakuta inasoma 28.2. Imani ilishuka, nikasema nakufa. Nilivyosema tu nakufa, nilizidiwa, nikajikuta niko hospitali. Lakini huko huko moyo wangu nikaanza kuikiri, nikasema Mungu, najua umeniponya. Yaani najua umeniponya. Yaani natoka pale hospitali 270,000 zimetumika, madawa kibao. Nilipofika nyumbani, ile imani nikajihoji kwamba kati ya yale maombi niliyoomba na hizi dawa, ni nani ananiponya? Imani yangu ikaniambia niweke dawa pembeni, maombi yafanye kazi. Ni imani yangu ilifanya. Usikatae dawa, Mungu ana njia nyingi za kuponya, ila nakueleza kile ambacho tunazungumza hapa. Amen. Nilipoweka dawa pembeni, nikaacha kuzimeza. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, nikapata maarifa ya kuzitupa chooni dawa. Nikatupa na kipimo nikakipasua pasua. Mama yangu aliona mabaki ya kipimo, alilia machozi, akaniambia neno gumu, ukifa ufie mbali ambako sitaona maiti yako, kwa maana haiwezekani mimi napata hela, tunajiziki tusile, wewe upone, tena unafanya ujinga, toka hapa kwangu. Nikasema sawa, ila sitarudi hospitali. Nilitoka pale nina moyo wa ushindi. Ikaisha miezi miwili, simezi dawa, sipimi. Nikaanza kusikia dalili kama ya kuishiwa nguvu, kutafunwa viungo. Nikampigia simu yule daktari, baba, najisikia hivi. Akasema njoo. Nikaenda. Nilipofika pale napima tena sukari, maajabu, nakuta inasoma 2.8 kutoka 28.2. Akaniambia uko kwenye hatari ya kuumwa sukari ya kushuka, sio ya kupanda tena. Hapa inabidi tukuchome sindano ya kupandisha sukari. Wakanichoma sindano, sukari itapanda wapi? Nikaambiwa anza kula miwa. Nikaanza kula miwa, sukari haipandi. Kula na ndizi mbivu, kula, sukari ikapanda hadi 3.2.
Nikaambiwa anza kula na kuku, tena mapaja na ngozi ngozi za kuku, sukari ipande. Nikaanza kula mboga ya serikali, nimekula ikapanda mpaka 3.7. Nikaambiwa sukari inashuka, jitahidi sana uendelee kunywa chai mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni. Nikajitahidi, mwisho nikaambiwa inashuka sana, anza kubugia kijiko kimoja cha sukari. Yaani sasa imeshakuwa sasa ni mgonjwa ambaye nisipokula vya sukari niko hatarini. Nikasema wow, Mungu akupe nini? Afadhali Bwana, mimi najiimbia. Nilikula, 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 sukari ikapanda mpaka 5.2. Dokta akasema inatosha. Mpaka wiki jana nimepima sukari iko 4.9, wakati ilikuwa imefika 28.2. Bwana asifiwe. Je, nilibarikiwa? Nilibarikiwa kupona? Nilibarikiwa kupona? Sikubarikiwa. Uponyaji sio nini? Uponyaji ni mfumo wa Mungu kwenye mfano wake. Yaani wewe ukipona, mbingu zinafurahi kwamba mfano wetu umerudi kwenye hali yake. Kwa hiyo ni haki yako kudai. Ninajenga imani yako kwamba sio kila kitu cha kunung'unika, sio kila kitu cha kufunga safari kumtafuta Mwamposa. Hapana. Eneo hili linakuhusu wewe na Mungu wako. Dai, dai. Mungu hayuko mbali, yuko karibu na wewe, alafu anakuangalia na anakusikiliza. Haleluya. Mimi Mungu aliniponya mpaka leo namshukuru kwamba sina ugonjwa wowote unaonishitaki. Nimekuwa huru ili nimtumikie kwa amani. Bwana asifiwe. Wewe ni mfano wa Mungu na una sura ya Mungu ndani. Hivi vitu ni mfumo wa ukamilifu wa mbingu duniani. Ndiyo maana kuna mwanafunzi alimuuliza Yesu akasema, unataka kuturudishia ufalme? Yesu alisema ufalme wa Mungu uko wapi? Uko wapi? Kwa nini? Kuna sura ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hatupo duniani kwa bahati mbaya, tupo kwa makusudi. Kwa nini nakuambia siri hii? Acha nishuhudie kidogo upande wa giza. Ngojeni niwaulize, mmeshawahi kumkuta mwenda wazimu amelazwa hospitali? Mwehu, chakula anachokula mwehu, wewe ukila utasurvive? Kwa nini asiumwe? Anakula jalalani, analala barabarani nje, baridi yote inaishia kwake. Umbu kabila zote, sijui Anopheles, sijui nani nani, wote wanakula yeye mwehu. Hapati malaria, hapati mshipa, hapati amiba, hakuna. Unajua kwa nini? Hawa wehu nao waona hawa, kuna wehu wa aina hizi. Kuna mwehu namba moja ambayo ni mtu mwenye hitilafu za ubongo, yaani magonjwa ya kiakili yanayotokana na maagano ya kiukoo chini ya agenda ya majini, kabila ya Mahurunat, Na mali na limoto na takwa. Haya ni majini yanayoshikilia ukoo au kizazi na kurithisha maagano ya mizimu ndani ya mtu. Ndio yanayomfanya mtu awe tahira, zezeta, mwehu, wale wa kuokota barabarani vyombo, wale wa kutupiana wawe wako uchi wa nyama, ni haya mapepo. Lakini kuna mwehu namba 2, ni mchawi ambaye yuko kwenye adhabu. Kuzimu ina agenda moja, ikikwambia kuua lazima uue, usipoua unakufa wewe. Ukisikia adhabu ya kabri ni surati Balali Arbadili, maana yake ni kukuharibu kwanza akili ili uende ukaadhibiwe adhabu ya kabri. Hata utakapotubu, rehema ya Lucifer ndiyo ikakujalie kutoa kafara ya Habili ili urudi kilingeni, ambapo utaua watu sana. Hawa wewe unawakuta jalalani wamewasha udi, wanaoimba imba manyimbo ya kwao. Nenda kawasemeshe vizuri, wale sio wehu. Majalala ya soko ndiyo yana wehu wengi, njia panda yani roundabout ndiyo vichaa ni wengi, madarajani ndiyo vichaa hao ni wengi, kwenye viwanja vya shule ndio vichaa hao ni wengi, na makaburini ndio vichaa hao ni wengi. Kwa nini wanakaa hapo? Nisikilize sasa. Jalala ya sokoni hiyo ni airport ambayo ndege zote za kichawi zinatua na kupaa hapo. Na hata saa hizi nikwambie, nenda sokoni uone jalalani. Saa hizi kuna mbwa au kunguru, lakini mchana saa 7 kuna mbwa tu, ila asubuhi saa 1 na jioni saa 1 ndo hao wehu. Kwa nini? Jalala la soko ni airport. Kaburini ndo soko la kichawi linalouza unyago, koma la unyago, mlambo, tegu pamoja na nini na misukule. Haya ni mazana ya kurogea watu. Unyago ni uchawi unaokaa ndani ya mtu na kubadilisha mfumo wa magonjwa. Yaani unyago ukiwa ndani yako, una dalili utazisikia, kama utahisi kama kuna jiwe umebeba mgongoni au kifuani au tumboni, lakini kutakuwa kama kuna vidudu vingi vinatembea mwilini, na wakati mwingine kichwa kinauma upande mmoja tena kwa kupita. Sasa hapo ukipima hospitali leo ni malaria, utameza dawa za malaria, ukimaliza dozi hauponi, kapime tena ni UTI. Utameza dawa za UTI, zikiisha kapime tena, imehamia kwenye pressure ya kupanda. Kwa nini? Ni unyago humo ndani. Sasa mlambo ni uchawi ambao unakanyagwa njia panda kwenye malango ya kuzimu masaa ya saa 10 alfajiri mpaka saa 6 mchana. Kazi ya ule mlambo unatengeneza stroke, magonjwa ya ganzi na mateso ndani ya viungo vya mwili yanayosababisha stroke. Lakini ina tabia ya falaki, inamfarakanisha mtu na ndugu zake. Lakini tego hili ni kombola baya la kichawi ambalo linatengeneza kwanza kumsambaratisha mtu na watu, anabaki peke yake, anachanganyikiwa akili na anaanza kupoteza vitu na kumbukumbu zake. Watu wengi wanaompenda watakufa, alafu yeye anakuwa wa mwisho. Kuna mengine mengi, ni makombola mengi huwa yako kwenye idara na yanauzwa yote makaburini. Viwanja vya shuleni pamoja na katikati ya soko pale panaitwa Buria na Munenge Alutale.
Mahali pa sokoni ni sawa na njia panda, ni sawa na kwenye miti mirefu porini au kwenye miti ya visimani. Hiyo ni munenge alutari, yani mahali papatano, madhabahu za kishetani zinazopokea mikosi na mitego kwa ajili ya watu wao, wale washirikina wanaohusika na mambo ya uganga wa kienyeji. Lakini maeneo ya shuleni, zile viwanja au viwanja vya mpira, pale huwa kuna mikutano ya wachawi inafanyikia kujadili hatima ya kifo cha mwanadamu, kwamba leo afe nani, leo afe nani. Na wanafanya hayo kwa kalenda, ambapo kalenda yake ni saa 4:15 usiku mpaka saa 6 kamili usiku. Yaani kwa maana nyingine tunaita vikao vya wachawi. Bwana atusaidie sana. Bwana asifiwe sana. Sasa ikiwa wao wako hivi, hawa vichaa unapowaona maeneo kama hayo, wako kazini. Anapokufa mtu kwa ajali barabarani, ile damu inachujwa aina tatu. Kuna damu chafu, kuna damu changa na kuna fibrinogen. Ile fibrinogen inakuwa ya machifu satanisti. Ile damu changa ni ya kichawi inayowasaidia kwa ajili ya mambo yao ya kutengeneza dawa. Lakini ile damu chafu ni mafuta ya ndege. Sasa huyu anakuwa pale roundabout, anaziseti ajali zote zitakazotokea ndani ya hicho kijiji, sawasawa na vikao vya wachawi vilivyojadili mauti ya hao. Unajua kila kikao kinakuwa kina mtandao wa kichawi. Kuna wachawi wa mtaa nyumba kumi, kuna wachawi wa kitongoji, kuna wachawi wa kijiji, kuna wachawi wa kata, kuna wachawi wa tarafa, kuna wachawi wa wilaya, kuna wachawi wa mkoa, kuna wachawi wa kanda na wachawi wa kitaifa na wachawi wa Afrika Mashariki, Afrika Mashariki na Kati, ushirikiano wa Jumuiya ya Afrika na uchawi wa Afrika nzima. Na wana uongozi wao, wanakuanzia balozi wa nyumba kumi, wana mwenyekiti wa kitongoji, wana mwenyekiti wa kijiji, wana diwani, wana mbunge, wana baraza la mawaziri. Tena hii ziko wizara nyingi kuliko hata hizo za kwetu za Tanzania. Bwana Yesu atusaidie. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa wanapokaa vikao wanajadili mauti, afe nani, afe nani. Wanapojadili yale mauti, huwaga kuna joka kuu anayechukua ripoti na kuambia namna gani mtu atakufa. Kuna njia 8 za kuua. Kuna njia ya risasi za kichawi. Risasi ya kichawi ni ile mtu unajisikia vibaya, kichomi kichomi, tumbo tumbo, unatapika vitu vyeusi, damu inatoka puani na mdomoni, unakata roho ghafla, na ndani ya masaa machache unakuta mwili umevimba. Hiyo sio sumu, ni risasi ya kichawi. Lakini kuna hiyo mitego sasa, mlambo, ibanze, homa la unyago na kadhalika, mengi mno. Hayo kuna tego yanakuwa kama magonjwa. Lakini kuna njia ya hewa. Njia ya hewa, mfano, kuna ugonjwa uliwahi kutokea unaitwa mafua ya ndege. Ule mafua ya ndege ni sisi tulioutengenezaga ule ugonjwa. Ule ni mmoja ya ugonjwa tulioleta kwa ajili ya kupata kafara ya vilinge vya Wageregere, Makamchape na Wakonikoni. Na ilipata lita ya wapagani lita 1500. Magonjwa kama yale yanapotengenezwa, kunakuwa kuna vikao vimekaa na kuna watu waliopangwa kwa idadi watakufa, kunakuwa na watu wamepangwa kwa idadi wataumwa, na kuna watu hawaumwi, na kunakuwa na majina ambayo yametajwa ya huo ugonjwa sawa sawa na kodi namba satanist na satanic na satanist. Kwa hiyo yale yote yanatengenezwa kwa mfumo huo, ni vyama vya wachawi. Kuna ile kikombe ya Loliondo ilitokea kule Arusha ile, sisi ndio tulioileta. Yule mzee sisi ndio tulimuotesha ndoto, sisi ndio tulimpa kile kikombe, na ule mmea sisi ndio tuliuotesha kwa kodi namba. Na baada ya kukamilisha, sisi ndio tuliomnyang'anya ule mvuto, na ile hela ambayo aliidai sio yeye aliyeidai, ni sisi, kwa sababu ina kodi namba satanist. Ilikuwa ni noti ya shilingi 500. Na siku kama uamini, wacha nikwambie, siku tulimuotesha ndoto ni usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu, kwa sababu Jumapili ni sunny day, siku ya neema. Jumatatu ni siku ya Lucifer Gelofo Kale, yaani ruksa ya vikao vya kishetani na agenda za uharibifu. Jumanne huwa ni Nebirosi, siku ya mikosi na laana. Jumatano ni Argariarepti, siku ya ndoa za majini. Alhamisi huwa ni Sarikatanas, siku ya neema na baraka za kishetani na hasara kwa walokole. Ijumaa ni Freureti Freya, ni siku chafu ya miungu irukayo. Na Jumamosi ni Nebirosi, ni Jumamosi ni Satanajia, ni siku ya uganga na ushirikina kupata nguvu. Jumapili ni Sunny Day. Kwa hiyo ule mmea tuliuotesha Jumapili kuamkia Jumatatu, ndo tukamuotesha ndoto. Vile anakwambia Mungu amemuotesha ndoto, hakuwa Mungu, ni sisi. Mmea tuliuotesha siku ya Alhamisi saa 6:30 usiku ndipo tukauotesha, na ulianza kufanya kazi Jumamosi na Jumatatu. Kwa nini tulimuotesha yule jamaa? Yule jamaa aliwahi kuwa mchungaji wa kanisa, na lengo letu tulikuwa tunataka kafara ya makafiruna, yaani kafara ya damu za warokole, kwa sababu warokole tulikuwa tukiwatega ajali wanakemea kwa jina la Yesu, ajali zinawakwepa. Tukiwatumia magonjwa wanakemea kwa jina la Yesu, magonjwa hayawanasi. Ikabidi tutengeneze mifumo ya kiimani itakayowaleta kama kafara. Wacha nikwambie, sijui wamo humu walioenda Loliondo. Kama yupo hapa mtu aliyeenda Loliondo kumeza kikombe akapona ugonjwa, aje nimpe hela. Kwa nini? Kile kikombe hakikuwa dawa, ile ilikuwa sumu inayoleta kafara kwetu, na iliwinda watu wanaoitwa wacha Mungu. Haikuwa target kwa wapagani, na ilitupatia lita 288 ya damu za Wakristo. Lita moja ni watu 9 wamekufa, na Wakristo wengi walikufa kwa sababu walijua Mungu amewaona. Nataka niwaambieni, uzima wa afya za mwili wetu, tuamini ujuzi wa madaktari, lakini siri ya uponyaji turudi kwenye hili neno la Bwana. Mungu ndiye amesema nitakuondolea magonjwa.
Ukihama hapa nenda hata Nigeria kwa kina TB Joshua, hautapona ng'o. Haya maisha yamevamiwa kwa mifumo mizito. Kuna siri nyingi kwenye haya mambo ya imani na miujiza za upako. Ndiyo maana naomba nikushauri mlokole mwenzangu. Yesu alitabiri akasema hivi, mtakuja kusikia mtu akikwambia Kristo yuko kule au yuko huko au yuko kule. Yesu alisema ufanyaje? Yesu alisema ufanyaje? Akafafanua akasema, mahali palipo mzoga ndipo tai watafanyaje? Nataka niwaambie watu wa hapa Migombani, mchungaji Wawa ni mtumishi wa Mungu anayeweza kukusaidia. Ukihangaika kule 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 unaenda kufa. Sasa hivi imani imechakachuliwa. Sio kila kinachong'aa eti ni dhahabu. Wamejipenyeza kwa siri wanaojiita watumishi wa Mungu, lakini sio. Biblia imewataja hivi, walitoka kwetu ila sio wa kwetu. Tena ikaongeza ikasema hawakuwa wa kwetu ila walikaa kwetu. Bwana Yesu atusaidie. Kuna mtu unaweza ukafahamu maisha yake alivyoanza na Mungu, mlivyohangaika naye, halafu leo ukashangaa kapata upako ghafla ghafla, anatumia na mifumo ya kisasa ya uponyaji. Nisikilizeni, maisha yanabadilika. Mimi nilikuwa wakala wa shetani, Jozu Whitecraft. Ninajua mbinu zote 21 na milango 14 ya kulivuruga kanisa naijua, na mbinu 9 za kuangusha mchungaji nazijua. Wanaowindwa ni wale waliosimama vizuri. Moja ya nyenzo wanazowindwa nazo ni vitu vitatu. Moja, uchumi, hela. Na mimi nawaambia watumishi wa Mungu, mkitaka upako kwa mchungaji wao usipotee. Usimtegemeze tu sadaka za hapa kanisani. Tengeneza tabia ya kumtunza mchungaji wako kwa hela zako. Akikosa stress kwa hela, atakuombea. Mchungaji yeyote akikosa hela, upako unapungua. Kwa nini unapungua? Familia inamwangalia, bado washirika wanaowachunga wanataka wengine kula kwake. Bado wakati huo huo kanisani umeme ruku, lazima stress ya kwanza ni yeye. Ikitokea mlinzi amejipurukusha amekataa kulinda, anayelala usiku mkucha tongo macho ni mchungaji. Hela za mchungaji hazikaagi. Sijui baba askofu, ila sisi wengine bwana, mimi huwa nafika hatua naamua hela zangu zote kuhamishia kwa mama mchungaji wangu. Nikitaka kutumia namwambia sasa naomba kidogo 40,000. Nataka niende kwanza mara moja hapo sokoni. Wewe akinipa 40 sijatoka, tunakuta watu wenye shida wako 8 na wote shida zimekaza. Namwambia nikopeshe laki. Akinipa laki haitoshi, kwa siku 700,000 600,000 zinaishia kwa wahitaji. Ananiuliza sasa, baba Ima, tunakulaje na hela zote unamaliza? Naambia Bwana atajitwalia. Bwana atusaidie sana. Moyo wa mchungaji ukikosa hela atajikuta anawaza nifanyeje, na muda wa kukuombea utapungua. Nakupa siri hii, Kuzimu inasakama wachungaji, kwanza inawafinya uchumi, wanakosa hela kabisa, ili wakiletewa semina za hela, fursa za kutafuta hela, wanahamia kwenye hela, utumishi wanaweka pembeni, na kule kuna hela, kule kuzimu kuna hela nyingi chafu. Akienda mara moja anapewa milioni 6. Inafika hatua anaomba kwamba Mungu nifungulie neema niende tena kule nikapate milioni 6. Akienda mara mbili mara tatu, hela zina manuizo ya mapepo. Atajikuta anaapa kwa akili timamu, anakunywa damu, anasema na kupokea shetani. Na ile pale inaitwa Freemason. Maana yake unaruhusiwa kuwa na upako, unaruhusiwa kuomba kwa jina la Yesu, unaruhusiwa kusoma Biblia kwa jina la Yesu, lakini utakachokifanya sio cha Mungu. Wanampa tu viapo ambavyo avizingatie akiwa anahubiri. Awe anaweka mkono aidha mfukoni, kwa kuwa humu kuna hirizi, au awe ananena lugha fulani, robo santa, robo santa bila. Kwa kuwa robo santa maana yake Lucifer njoo ufanye kazi. Wewe utajua ni Mungu. Mbona unashtuka? Nashuhudia. Utajua ni Mungu, kumbe tayari mchungaji ameshahama leli, amehamia upande wa shetani. Bwana atusaidie sana. Hicho ni kitu cha kwanza. Pendeni kuwatunza wachungaji wenu kwa fedha zenu, ili nguvu ya Mungu kwao isipotee. Wasiache kuwaombea, wasiache kufunga na kuomba, ili Mungu awaongeze upako wa kuwahudumia. Wanapokuwa masikini sana wachungaji, wanapoteza nguvu ya kuliombea kanisa. Kitu cha pili wanachomshambulia mchungaji ni mke. Ni mke. Mama mchungaji huwa ndiye wanayemtumia kwa 140%, kwa sababu kwa kutumia shemasi mchungaji anasimama kwa kiburi. Ana uwezo wa kumwambia kuanzia leo wewe sio shemasi. Mzee wa kanisa ana uwezo wa kumwambia kuanzia leo wewe sio mzee wa kanisa. Mshirika ana uwezo wa kumwambia kuanzia leo tafuta kanisa. Lakini mke je? Atamwambia kuanzia leo wewe sio mke. Hiyo ni imani ya kipagani mpya imeingia. Na ile sasa Mungu alishatumaliza kwamba haitenganishwi, ni mpaka kudedi. Kuna siku moja mahali fulani nilienda kuhubiri humu humu Tanzania, nikakuta mama mchungaji kwanza amekaa benchi ya nyuma kule. Mchungaji aliposema haleluya, tuwe waombaji wanangu. Mimi usiku nikiwa naomba, Roho wa Mungu aliniambia, nikasikia mama mchungaji anasema huo ni uongo. Mchungaji alishakonda, yuko hoi. Mama amesha yuko tu anaongea na wanawake kule. Huo wangu mwingine wewe unatutolea hapa. Ha? Ha? Mpaka wazee wa kanisa wanamwambia mama, naomba utulie. Kuna mgeni, usubiri mgeni aende kwanza. Mama mchungaji ni mashine. Kwa nini wanamtumia mke?
Anayetunza upako wa mume. Akipunguza maombi, hii imeenda. Akimletea mitihani mchungaji, atajuta. Wewe unaona huko kuna askofu mmoja umesikia amejinyonga. Jaribu uulize vizuri, wakati mwingine usikute huko mambo ya sio madeni tu, kuna shida zingine zimetulia huko chumbani. Bwana atusaidie. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni kitu cha pili wanachokitumia. Kitu cha tatu wanachokitumia ni watoto wake. Sasa hivi wachungaji wanauawa kwa sumu, ila wanaovujisha siri ya wachungaji na kusababisha vifo vya baba zao ni watoto. Unakuta katoto ka mchungaji kale kale kalikokuwa kanapiga kibodi kanakuwa kavuta bangi, mpaka unajiuliza, hivi tutaponea wapi? Sio kamevuta, kamepigwa mshale wa kishetani ili kumuua mchungaji. Ziko mbinu 9, ni mambo mengi. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Nikirudi kwenye mada, mwenda wazimu hauawi kwa sababu sura yake iko kuzimu, mfano wake uko kuzimu. Magonjwa mengi yanayoua watu yanatengenezwa kuzimu. Kwa hiyo yana switch kwa asilimia. Ikifika asilimia 40 unapata nafuu. Ikifika 80 unazidiwa tabani. Ikipunguzwa asilimia 30 unashuhudia kanisani umepona. Ikiswitch asilimia 90 na kauli umefungwa, unapumulia mipira. Ikishushwa tena asilimia 60 nafuu kidogo, unaruhusiwa kurudi nyumbani. Wana switch wapi? Buriani hadi Dragon, kuzimu. Sasa kwa sababu tunamjua Kristo aliye wokovu wetu, na sisi ni kanisa tumekombolewa dhidi ya milango ya kuzimu, nguvu yetu ya ushindi, tukae katika neno la Mungu ambalo ni Yesu mwenyewe. Yeye ni mshindi dhidi ya milango ya kuzimu. Aliapa kwa nafsi yake Mungu akasema, nami nitakurudishia afya na nitakutenga mbali na kuonewa. Bwana asifiwe sana. Ushuhuda wa leo umeishia hapa, tumalizie kipindi. Amen. Bwana asifiwe. Asante Bwana Yesu kwa ushuhuda na mambo mazito tunayozungumza. Wewe ndiwe Mungu wetu unayetutendea mambo makuu, ukatusaidie kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nilizungumza kipengele ambacho tunamalizia hapa leo kwamba mfumo wa kimungu katika kumfanya mwanadamu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa asubuhi nikazungumza, Mungu alinena tumfanye mtu kwa sura yetu na tumfanye kwa mfano wetu. Lakini pale alipomuumba, naomba tuanzie hapo. Amen. Naomba tusome Biblia katika kile kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ya pili. Mwanzo sura ya pili. Tuone huo uumbaji wa mwanadamu. Sura ya pili mstari wa 7. Msomaji wangu soma.
Nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Hapo akafinyanga ule mfano.
akampulizia puani pumzi ya uhai,
Akaingiza roho yake.
mtu akawa nafsi hai.
Huyo mtu akawa nafsi hai. Ngoja nikwambie sifa ya nafsi hai namba moja ni kujitambua wewe ni nani.